Kusema kweli ni ya kipekee. Mshindi wa tuzo ya Nobel peke yake inafanya sherehe hii kuwa sherehe ya pekee, lakini kwamba mshindi ni Mtanzania Profesa Abdulrazak Gurnah, na kitabu tunachokizindua ni tafsiri ya riwaya yake maarufu Paradise, Peponi, iliyofanywa na Mtanzania Dr. Ida Hadjiyiannis, na kwamba ndio tafsiri ya kwanza iliyoandikwa katika lugha yote ya Kiafrika, na kwamba kimechapishwa na kampuni ya Tanzania Mkuki na Nyota. Wanasema alo alo, hii sio pekee hii. Yaani kuna upekee wa zaidi hapo? Jamani, semeni, ipo upekee zaidi hapo? Upo haupo? Basi wasikieni basi, upo haupo? Aha, haupo.
Thank you very much for being here. This afternoon we did an event at the Alliance Francaise, and we were speaking in a mixture of English and Swahili, but I think predominantly English in the end, because the audience was mixed. And I sometimes feel sorry for when you have a mixed audience, and sort of like an hour goes by and there are two sentences in a language that you can understand. And I know from my experience that this can also be quite interesting. I've, for example, gone to conferences in places, I don't know, Turkey or somewhere like that, where everybody's speaking in, of course, in Turkish, and I don't. But there is something quite calming in sitting in a corner of the lecture hall, not understanding a word, but somehow or the other just imbibing the atmosphere and still getting something out of it. So anyway, so I'm starting off speaking to you in English, but I was saying something about the Alliance Francaise, and somebody who perhaps was getting frustrated with all this English said, when it came to the Q&A, and he said, you're from Zanzibar, do you speak Swahili?
Tumekuwa daima tukipigania ubora na kujitahidi kuonyesha kwamba sisi pia tuna uwezo wa kuzalisha vitabu katika viwango vya kimataifa. Na nadhani this is definitely a testament, I think, to that effort that we always strive for excellence in African publishing, for excellence in Tanzanian publishing. So we that is a kind of mission, is a thing that drives us. Yeah? Na ndio maana kwamba mpaka sasa hivi ndio kampuni pekee ya uchapishaji Afrika Mashariki na Kati ambayo ilitunukiwa tuzo ya mchapishaji bora wa Kiafrika katika Bologna Children Book Fair, moja ya pengine book fair inayoheshimika sana ulimwenguni kwa vitabu vya watoto. Na kama nilivyosema, hii ni sababu tangu mwanzo tulitamani kuchapisha vitabu vyenye maana na zaidi ya yote vinavyojenga utamaduni wa fasihi ili watu wetu wawe nao na uwezo wa kusoma, lakini zaidi wa kujisoma pia. Na ni sababu tumejikita zaidi kwenye kutengeneza vitabu vya aina hii, pengine kuzidi vya kiada, ili tuweze pia kutengeneza fursa ya watu wetu kusoma kwa burudani, kwa sababu utamaduni wa kusoma, maana mara nyingi, bahati nzuri wengi wenu mnafahamu haya masuala. Utamaduni wa kusoma mara zote tunasema hatuna, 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 lakini utamaduni wa kusoma unaanza kwenye kusoma kwa burudani.
It's important that we know this story and we forget the single story that we always had throughout our education. Kwa hiyo nimesema tu kwamba kutafsiri najua wote mmenielewa, hata sasa ya kutafsiri, si ndio? Nimeanza kutafsiri mwaka 2021 mwezi Machi, na Abdulrazak akashinda Nobel mwezi wa 10. Sasa hivi kitabu kimepigwa chapa na Mkuki na Nyota. Lakini jambo moja ambalo nimefurahia sana ni kwamba Mkuki na Nyota na Abdulrazak wamemuonyesha mfasiri, hawakumficha. Unapoangalia kwenye historia ya fasiri, majina ya fasiri yanakuwa peji ya ndani au hata hayapo kabisa. Kwa hivyo kwa jambo hili hongereni sana na asanteni sana. Okay, nitafsiri. So just for context, for those who won't understand the Swahili. Alitaka Chatu aletwe mbele yake. Mfanyabiashara na Chatu walisubiri uwanjani hadi mzungu amke. Bwana mkubwa yupo hapa sasa. Watu wa Miazizi walimsuta Chatu. Atakulisha choo chako we mwizi. Chatu alimuuliza Nyundo kama aliwahi kuwaona wazungu kabla. Aliwahi kusikia kwamba wazungu wanakula chuma. Hivi ni kweli? Hata hivyo, alivyoitwa aliona heri aje kuliko kujiongezea matatizo zaidi. Anauliza, je, unajua hawa ni watu wa aina gani? Nyundo alimwambia mfanyabiashara. Mwambie ataona punde tu, mfanyabiashara alisema. Lakini atanirudishia rasilimali kabla ya siku ya leo haijamalizika. Yusuf alisimama na wasafiri wenzake ambao walimtania kwa furaha kuhusu likizo yake aliyoipitisha nyumbani kwa sultani. Hatimaye mzungu alitoka nje ya hema lake, uso wake ukiwa mwekundu na amejikunja kwa usingizi. Akanawa vizuri kama vile yuko peke yake na ilhali alikuwa amezungukwa na mamia ya watu. Baadaye akakaa mezani na kula chakula kilichowekwa mbele yake na kuendelea na mtumishi wake. Alipomaliza aliwaita mfanyabiashara na Chatu waje mbele yake. Wewe ni Chatu? Aliuliza. Askari kiongozi alitafsiri maneno ya mzungu kwa ajili ya Chatu na Nyundo alitafsiri maneno ya askari kwa ajili ya mfanyabiashara. Sultani alitoa ishara ya kichwa kwa mkalimani na haraka akamgeukia mzungu kumtizama tena. Hakuwahi kabla ya hapo kuona kitu chochote cha kushangaza kama mtu mwekundu anayeng'aa na nywele zilizoota nje ya masikio yake. Ndio baadaye sultani alivyoelezea. Wewe Chatu umekuwa bwana mkubwa eh? Hivi ndio unavyofikiri? Mkalimani aliuliza baada ya mzungu kuongea tena. Inakuwaje unawaibia watu mali zao? Hivyo wewe huogopi sheria ya serikali? Serikali gani? Unazungumza kuhusu nini wewe? Chatu alisema huku akimpandishia sauti mkalimani. Serikali gani? Unataka kuona serikali gani? Na tahadhari rafiki yangu, usithubutu kupandisha sauti yako wakati unazungumza na mimi. Hivyo wewe hujawahi kuwasikia waropokwaji wakubwa kama wewe ambao serikali imewafyata midomo yao na kuwafunga minyororo? Mkalimani aliuliza kwa ukali. Nyundo alitafsiri maneno haya kwa kupaza sauti juu huku akiwafanya watu wa mfanyabiashara kushangilia. Umekuja kuchukua watumwa? Chatu aliuliza kwa hasira. Huyu bwana mkubwa wako amekuja hapa kuchukua watumwa? Mzungu alisema bila ya subira, uso wake ukizidi kuwa mwekundu kwa kero. Wacha mazungumzo yako ya kipuuzi, mkalimani alisema. Serikali haijihusishi na watumwa. Ni watu hawa ambao walikuwa wakinunua watumwa na bwana mkubwa amekuja kuwasitisha wasinunue. Nenda ukalete bidhaa za watu kabla hajazuka matatizo. Mimi sikuchukua bidhaa zao bila ya sababu. Mmoja wa ndugu zao alichukua pembe zangu za tembo na dhahabu, Chatu alilalamika huku akipaza sauti yake tena kwa ugomvi. Amesikia yote hayo, mkalimani alisema huku akidhibiti kikamilifu mambo yote hayo mkononi mwake. Na hataki kusikia zaidi habari hizi. Lete bidhaa zote ambazo ni mali ya watu hawa. Haya ndio bwana mkubwa anasema, bila ya hivyo sasa hivi utatambua serikali inaweza kufanya nini. Chatu alizungusha macho kuangalia kambi yote akiwa hajaamua la kufanya. Ghafla mzungu alisimama na kujinyoosha. Anaweza kula chuma huyu? Aliuliza. Anaweza kufanya chochote anachotaka, mkalimani alisema, lakini sasa hivi kama hujafanya anavyokuambia atakufanya wewe yale mavi yako. Asante.